Na nimewahi kusema mahali nikasema, ukienda njia panda kwa mfano, ukakuta kuna nazi mfano zimevunjwa, kilicho na shida sio zile nazi. Kanisa haleluya. Kuna watu mawazo yashahama hapo, wanawaza tu nimeikuta wapi nazi yake ya Mungu mtumishi. Yaani ukikuta nazi njia panda, kilicho na nguvu sio zile nazi. Kilicho na nguvu ni yale matamko wametamka wakati wanavunja. Kwa hiyo ukikuta namna hiyo usihame njia, njia ndio hiyo hiyo. Unaenda wapi Pendaeli? Njia ndio hiyo hiyo. Kanisa Bwana asifiwe. Kwa sababu kama wao wameenda kwa matamko, na wewe pia unatakiwa uende kwa matamko. Kuna dada mmoja yeye alikuwa amefanya hayo mambo zamani, akawa ameokoka, kwa anashuhudia mahali. Akasema mtu anapoenda kwa mganga, ana visirani, ana balaa, ana mikosi. Anaenda kwa mganga, anamweleza, mganga anampa nazi mbili. Anamwambia nenda njia panda yoyote. Alafu ukishafika njia panda, vunja nazi ya kwanza. Ukishavunja ya kwanza, tamka kile ambacho unataka kitokee. Alafu ukishatamka unavunja ya pili. Kwa hiyo anaenda njia panda, anavunja ya kwanza, anasema vile visirani, balaa na mikosi nilionayo, atakayekuwa wa kwanza, wa pili na watatu kupita hapa na vimpate. Alafu anavunja ya pili, huyo anakimbia. Nataka niwaambie, kama ukipita pale, kama una neema ya Mungu ndani yako, vinakupata. Oi, kanisa haleluya. Takiane amani kwanza. Nilijua tu kuna mtu ashaanza kuwaza Yesu Kristo hivi pale njia panda pale sasa hivi kutanaza. Yaani kama ukipita pale hauna neema ya Mungu ndani yako, huwa vinakupata. Kwa sababu issue sio zile nazi, yale ambayo ametamka pale. Sasa ukishakuwa na maarifa ambayo Mungu anaendelea kutupa hapa, ukienda njia panda ukikuta nazi namna hiyo, usibadilishe njia, kwa sababu wao wameenda kwa matamko. Kwa na wewe unaenda kwa matamko. Kwa hiyo anasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafuta matamko aliyotamka hapa, hayatanipata mimi wala watakaopita baada yangu kwa damu ya Yesu. Ukishatamka namna hiyo, vijana huwa tunasema imeisha hiyo. Kanisa haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. Yaani ukishatamka namna hiyo ndio imeisha. Na kwa ushauri wangu mwenyekiti, kama zile nazi zinafaa kupikia, we chukua tu kapikie. Kanisa haleluya. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Unaziacha we chukuaga tu kapikia. Tena wakati unakula huo mchuzi wa hiyo nazi, wakati unaombea, unaombea kwa kutulia, kwa adabu. Unamwambia Mungu, hakuna Mungu aliye kama, hakika hakuna Mungu aliye kama. Umeniletea muujiza wa nazi, ni nani aliye kama? Unamtukuza Mungu. Unaziachaje? Oi, hem tupungiane kwanza. Ila mwambie jirani yako baada ya kutamka, lakini mwambie baada ya kutamka. Kanisa haleluya. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Ninachotaka uone ni kwamba kilicho na nguvu ni yale matamko, sio vile ambavyo au unaweza ukaenda ukakuta sio ameweka nini, sio amechinja jogoo, sio na vitu gani. Kilicho na nguvu ni yale ambayo wanatamka pale, sio vile ambavyo unaviona. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kuumba vitu mwilini, kuumba vitu katika ulimwengu wa mwili ni kufanyaje? Ni kutamka. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Mpe Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Jambo la pili tunapozungumza juu ya kuombea kinywa, nitaka uelewe kuna uwezo wa kuumba ambao Mungu ameuweka kwenye kinywa chako. Jambo la pili, uwezo ulio katika kinywa cha mwanadamu, uwezo ulio katika kinywa cha mwanadamu unaweza kutekwa na adui akautumia kwa ajili ya kupanda vya kwake. Uwezo ulio katika kinywa cha mwanadamu unaweza kutekwa na adui akautumia kwa ajili ya kupanda vya kwake, kwa ajili ya kupanda vya kwake. Uwezo ulio katika kinywa cha mwanadamu unaweza kutekwa na adui akautumia kwa ajili ya kupanda vya kwake. Ile Zaburi ya 141 ule mstari wa 3 tulisoma, turudie tena pale. Zaburi ya 141 ule mstari wa 3. Nimekueleza la kwanza, kuna uwezo ulioko ndani ya kinywa chako. Jambo la pili, huwa uwezo unaweza kutekwa. Zaburi ya 141 ule mstari wa 3,